E bwana, mimi nataka uniambie kuhusiana na uzi unavyoonekana, kama ni uzi wa Simba huu hapa, unauonaje? Ni uzi mzuri? Ni uzi wa kawaida? Ni malonya lonya au ni jezi yenye thamani kubwa inavyoonekana? Je, inavutia au inaboa? Ni jezi ya aina gani kwa upande wako ukiona? Kama ni Simba kweli anaitambulisha hii jezi kwako unaiona? Hebu angalia, tuanze kwanza jezi nyekundu ambayo inaonekana huku, ina mistari meusi meusi na wekundu, kora hivi ya kama ina kalavu fulani hivi na kavika lavu hivi. Anyway, twende angalia unaionaje, ni jezi nzuri kwa rangi zake na muonekano wa Simba. Twende kwenye jezi nyingine ambayo inaonekana upande wa kulia. Rangi yake unaionaje? Na weupe alafu ina kama na wekundu alafu inakataa hivi. Wewe unaionaje? Kama itakuwa ni jezi ya Simba kweli, unaona ni lonya lonya au ni jezi ambazo zina mvuto? Hebu niambie maoni yako. Twende kwenye jezi tatu ambazo zimeziona ya nyumbani, ugenini, lakini pia jezi ya ziada. Unaonaje? Twende kwenye rangi ya bluu. Unaonaje rangi ya bluu nayo ina mvuto aina inavyoonekana? Bas, kama ulikuwa unafahamu, twende tusubiri Simba atakapoenda kutambulisha jezi zao, uende kawa ni hizi. Sasa mimi nimekusogezea kabla, kwa kama hata dakika chache kadhaa zitakuwa umetambulishwa, basi ujue hata hii hapa ilitambulishwa mapema. Manake mzigo ulikuwa umevuja. Kwa nini umevuja? Basi isikie hii hapa, na baadaye tutakuja kuchambua kwamba uzi ni mzuri au unazingua, ni malonyalonya au uzi wa maana. Ukishachambua wewe, afu mimi nitaleta maoni yangu hapa kama ni uzi wa ovyo au una value ya kusema e bwana, Jayrutty katisha au hajatisha.